Naibu Rais Rigathi Gachagua amepuuza kauli ya kuukosoa utawala wa Rais William Ruto iliyotolewa na mwanasiasa wa upinzani kutoka Afrika Kusini Julius Malema, akisema Wakenya wana uwezo wa kutatua masuala yao wenyewe. Gachagua pia aliwaomba wanasiasa wa upinzani kuwa na mwelekeo wakati wanapoikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza wakati wa makala ya 8 ya kusherehekea Dayosisi ya Malindi katika kanisa la ACK St Thomas katika kaunti ya Kilifi, Gachagua alitetea ziara za kigeni za Rais William Ruto akisema kuwa kiongozi wa taifa anatafuta ushirikiano wa kimataifa kwa lengo la kukuza maendeleo. Gachagua wakati huo huo alithibitisha kwamba ataandaa mkutano wa wadau ili kuweka mikakati madhubuti ya kukabiliana na matumizi ya mihadarati katika eneo la Pwani.
Nimeona hata mtu mwingine ametoka South Africa, hajui Kenya, ameingia tu asubuhi ameanza kusema mambo ya Kenya. Tungetaka kuambia wageni wakitembea waheshimu viongozi wa ile nchi wametembea. Sisi tumetembea nchi za ng'ambo na tunaenda tunakaa, hatuwezi kumtusi rais wa nchi ya ng'ambo, hatuwezi ingilia siasa ya huko. Mihadarati iko shida kabisa katika pwani, ni kweli. Na hii kazi nimepewa na rais, nimeanzia kule Rift Valley, nikaingia Mount Kenya, nikaingia Nairobi, sasa mimi nakuja hapa pwani. Hivi karibuni kabla hatujaenda Christmas, nitaweka kongamano la stakeholders wote, hao viongozi, magavana wetu wote, senators, members of parliament na wakuu wetu wa serikali, county commissioner na timu yake, polisi, DCI, tuanze kuangalia hii mihadarati imetuhangaisha hapa pwani, tutafanya nini?